Is found in Jesus. All we ask is more of you.
My name is Benta Nabwile Mabusi. I'm a second born in this family, and today is our wedding day. I'm getting married to Aaron. He's an amazing guy. He's caring, he's loving, he's kind-hearted, he's God-fearing, he's handsome, he's all that in one person, and I thank God for
Aaron Nyongesa Makokha from Bungoma. I'm the groom for Benta Kimati. I really call her blessing because she's such a blessing.
How we met. Aaron and I have been going to the same church since we were kids. Our parents are friends, and maybe to spice it up, my parents were like best couples in their parents' wedding. So here we are. But that had nothing to do with us. Here we are. Sisi wenyewe tulijikakamua, and we thank God that finally this day is here with us.
We met long time ago, maybe like 18 years ago, but we were not dating before. We went to church together. We sang together, we danced together.
We are looking forward to a beautiful day and a beautiful marriage. And initially this wedding was supposed to be on 28th of October, but because of the political climate, we had to push it forward. But we thank God because we are here. He has enabled us to reach this far, and we are looking forward to a beautiful life together. And to Aaron, I love you and I thank God for you.
I already welcomed her. I'm there for her, and I'm here for her, and I will be there for her.
Josh Obento. I'm a friend of Aaron. I've known Aaron and Benta through my wife, my dear wife, Rachel. They grew together in Bungoma, and they've been so instrumental as they grew up together. I came to meet Benta during my wedding 3 years ago, and she was so supportive, actually. She was so supportive, and she really supported us so much. And when I heard that Aaron was engaged to her a few years later, actually, it was a pleasure to be the best couple in their wedding, since they were so supportive, actually, during our wedding. So I've got a lot to say, but a few that I can say for now is I just wish them all the best, and I welcome them in this journey of marriage. It's so interesting. And I pray to God to bless them, to bind them together as they move forward in their life.
Nageni Wamocha, a friend to Benta Nabwile Mabusi. I've been a friend to Benta for so long. She has been my great, great friend. About 10 years ago, we schooled together at Kenyatta University. I've been going together to the Grace Community Church Youth, and we have done so many things together, fighting, having boyfriends, showing her good ways, and I really love her. I'm also happy recently, last year, she was booked, or she got her fiancé Aaron Makokha, and to be glad enough, Aaron is also my friend. So what I can also say, I'm so happy this marriage is going to be very grateful. And as I'm best mate to Benta, but I believe things are going to work out well because I know her character and I also know Aaron's character. What I wish them is a happy marriage. And I can also say this to Benta. Please, Benta, you are a great woman. Be strong. You are the leader of your marriage. Read Proverbs 31, Songs of Solomon. Always remember them. Anything that you may fail in your marriage, run to God. Benta, my friend, may you have a happy marriage, you and Aaron. Live long, have many children, be blessed.
I'm Paul Wafula Makokha. I'm the Last born to Aaron. And for us, it's a pleasure. Maybe I may thank the Almighty God for the fire he has brought us as the family. And it's by His grace that we are going to have a successful family. That's Aaron marrying Benta for the single and best day that we have ever been waiting. And we are hoping that God will continue lifting them. For us, we wish them well.
I'm Victor Simiyu Makoha. Aaron is my elder brother. Today being his day, come in to join him to see it a success, us as the smaller brothers of him, and we would like to at least wish him a fantastic day.
My name is Joel Simiyu Akesa. I'm from Bungoma, and this is the day for my brother Aaron, or my cousin Aaron, and the beloved one of the other half, Benta. And I'm happy for him at first because it's been waited for a long period of time, and here we are. I'm expecting the day to be so, let me say, to be a lot. I'm expecting a lot of things from this day, as in a lot of happiness, a lot of joy from both sides, the Aaron sides and the Benta sides. And now that they're coming to join together and become one, one thing that I like to tell them or wish them is just a best and the happiest marriage ever on this earth.
Yeah, I'm Douglas Wanjala Makoha, the elder brother of Aaron, and actually today is his day. We don't want to talk much, just to wish them a fantastic marriage and a happy family. Otherwise, we pray for them. Yeah.
Hello, I'm Susan Baiza. Benta has been my all-time friend. We've been in campus together. She has been a good friend of mine. I've learned many things from her, and I believe I'm gaining a new friend who is Aaron, and I'm gaining him in a style. Just want to wish the two of them all the best, a happy and prosperous marriage. God bless their marriage.
Nora Alice Okanga. Benta has been a good friend since high school and up to now. And I'm so glad that we are also having another good friend who is Aaron, who is also a churchmate. And I'm so glad today for the celebration that we are having. Actually, it's a true manifestation of God's purpose in their life. And I really wish them the very best in their marriage. And how I pray that we live to celebrate prosperity in their marriage always and forever. Thank you.
My name is Tabitha Ndaka, a friend to Benta. We've been friends for 3 years now. And first I want to say congrats to them. I wish you them all the best. Nawapenda sana. Yeah, we are here to celebrate the day. Thank you.
My name is Jacqueline Amwai. I'm a friend to both Benta and Aaron. I met Benta in college, and I also happened to meet Aaron sometime last year. I'm very proud of you both. I'm specifically very proud of Benta because I know the journey you have walked. I've actually literally walked this journey with you, and I can say that God is the one who has granted you this day, and we celebrate you. Congratulations.
Hi, Joyce, Belinda's cousin or small sister. I wish you both the best, and may God bless you.
Hi guys, my name is Roy. I'm a cousin to Benta, but having related so well with her since childhood, I call her baby sister, and she's been so well mannered, God fearing. So as a family, we just wish her the very best in her wedding and successful life after her marriage. All the best. God bless you. We love you. Thank you.
My name is Linda. I'm elder sister to Benta. And I want to thank God We've been waiting
That is the best.
For this day for quite a long time, and the day is finally here. So I just want to say thanks to God, and I wish my sister happy life ever after.
No one like you, one and all we need is found in Jesus. All we ask is more of you. No, nothing else can satisfy our heart's desire. Oh, we want is more of you. For the Lord is good, and his love endures. Yes, the Lord is good forever. And I'll shout it out from the mountaintops. Yes, the Lord is good forever.
Mimi kwa majina naitwa Ronald Mabusi Kimatia, nimeokoka, Yesu ni Bwana.
Niko hapa ndani mama.
Nachukua hii nafasi kumshukuru Mungu kwa huu umbali ametuwezesha kama jamii, jinsi tumekuwa na huyu mtoto akiwa ni mtoto wetu wa pili katika hii jamii yetu, na jinsi amekuwa mtoto at least mwaminifu na aliyechukua maadili ya Mungu kuanzia Sunday school mpaka wakati huu. So it is just as the word of God says, itafika wakati msichana aondoke, kijana aondoke kwa wazazi, alafu waunganike wakuwe jamii moja. So it's just the will of God that she's to go. Lakini tulikuwa tumempenda, amekuwa msaada, ametusaidia mambo mengi hapa kama jamii, na amekuwa kielelezo hata na mfano mzuri kwa wale wengine. So letu tu ni kumwombea mahali anaenda, akuwe na huo msimamo wa kumjua Mungu. Let the fear of God never depart in her life, na Mungu ataendelea kuwabariki. Na tunasema ya kwamba mahali anapoenda Mungu amfungulie njia, abarikiwe, na hata tunapokutana tuwe tunaliinua na kulitukuza neno la Mungu. Najua ya kwamba tangu apate kazi amefanya kazi almost 5 years plus, and it is not an easy thing kwa sababu alikuwa anafanyia mbali, but despite the distance she did not turn away from the word of God, she did not deviate. Alikaa mpaka akangojea siku ya maana kama hii ikafika. So hata nasi tunamwombea baraka anapoenda, aende na baraka za Mwenyezi Mungu, na Mungu wa amani awabariki. Amen.
Jina langu ni Naomi Mabusi. Mimi ni mzazi wa Benta Nabwile ambaye ni binti wetu wa pili katika hii jamii. Tumeokoka, nimeokoka, nampenda Yesu, na pia kwa ajili ya wokovu wetu pia Benta ameokoka kwa sababu tumemkuza katika njia za Mungu. Amen.
Faithfulness endures through the ages. We declare tonight, you are God.
Thank you today. Thank you for your grace. We ask for your favor. Lord, we have started this journey. We ask for your favor and grace, and we ask that this will be a beautiful day for Benta and Aaron and even their families. Father, we bless them this morning as we leave, and we plead the blood of Jesus even on the road as we leave. We decree that this marriage today is established. In Jesus' name we pray.
Amen.
Hapo simama.
From the rising of the sun to the setting of the same, I will sing you a new song to the glory of your name. Oh, Jesus, be lifted higher above all others. To you praise is due. Oh, Jesus, your name is greater than any other. There's nothing compares to you. You are God's begotten Son, yet to save the world you came. Even though you did no wrong, yet you bore the sinner's shame. Oh, Jesus, be lifted higher above all others. To you praise is due. Oh, Jesus, your name is greater than any other. Oh, 'cause nothing compares to you. Nothing
Alika baba mzazi wa bwana harusi na mama mzazi mje hapa mbele tafadhali. Baba mzazi na mama mzazi, njooni. Tujipatie Yesu makofi kwa wazazi. Asante sana. Asante sana. Wakati tunamngojea bi harusi akaweze kuingia, tutaendelea kubarikiwa. Na huyu mzee amengoja mpaka furaha inamdondoka. Sababu mwenye hoza malo mahuri, welcome bwana harusi.
Makofi kwa Yesu. Ah. Ndio huyo basi. Ah. Shangwe kwa Bwana. Aletwe hapa bwana harusi ampatie busu kwanza. Welcome. Hey. Bwana. Ah. Smart. Haya. Bi harusi anapoingia kwenye mlango, kwa hivyo wakati huu ningewaomba msimame, atapokelewa na wazazi pale na kuletwa kwenye madhabahu mara moja, tafadhali. Asante. Sawa. Tutunze maua jamani. Na wasee kuna binja. Tafadhali. Tukiwa tumesimama hivyo tu.
Mchungaji wangu, sitapungukiwa kitu. Tuimbe pamoja. Za kwenye majani mabichi, uniongoza kwa maji matulivu, hunihuisha.
Wanambeli bayaye, bayaye go. Wanambeli bayaye.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakushukuru kwa ajili ya Yesu. Baba, uhimidiwe na ukapewe sifa kwa ajili ya vijana wetu, kwamba Mtakatifu umekuwa pamoja nao katika ujana wao, umewahifadhi, umewalinda, umewatunza, na hata Bwana umewaleta umbali huu kwa siku kama hii, siku ambayo inatukumbusha Baba harusi ambayo inakuja ya kanisa, kati ya kanisa na Bwana wetu Yesu Kristo. Inatukumbusha e Bwana na jinsi vile umesaidia hawa vijana kujiandaa kufika kwa hii siku. Baba, saidia kanisa lako likapate kujiandaa kwa ajili ya harusi ambayo itakuja. Baba, utaendelea kuwa pamoja nao hata katika ibada ya siku ya leo. Pokea sifa na utukufu kwa kila kazi nzuri ambayo umeifanya ndani mwao. Hii kazi nzuri Bwana, tumeona matunda yake kwa siku.
Wameshaleta watoto wao hapa mbele. Tunawashukuru na kuwaheshimu sana wazazi kwa kazi nzuri ambayo mmefanya ya kuweza kulea hawa watoto katika njia za Mungu. Bwana asifiwe sana. Labda tu kwa niaba ya wale ambao labda hawajajua wazazi, najua mtakuwa na wakati. Mchungaji Ronald, tupige Yesu makofi jamani. Hiyo ndio makofi ya wazazi wametulelea bi harusi. Na wapi vigelegele? Asante Mchungaji Ronald, Mchungaji Naomi, Mungu awabariki sana. Tunasema asante, mnaweza kuketi. Pia tuweze kutambua wazazi. Makofi na vigelegele kwa Yesu. Asante pia wazazi kwa kutulelea kijana mzuri, kijana anayempenda Mungu. Mungu awabariki, mnaweza kuketi. Amen. Entreat me not to leave thee or to return from following after thee. These are the words spoken by Ruth in the scriptures. For whither thou goest, I will go, and where thou lodgest, I will lodge. Thy people shall be my people, and thy God my God. Where thou diest, will I die, and there will I be buried. The Lord do so to me, and more also, if aught but death part thee and me. Those are the words in the scriptures, the words by Ruth, from Ruth chapter 1, verse 16 to 17. Since the beginning of time, this kind of love has brought young men and women together in marriage. It is the kind of love that Aaron and Benta feel for one another.
They and their parents are glad you came to share in their time of commitment. For Aaron and Benta, marriage is a sacred relationship and should not be entered upon lightly or unprayerfully. It is sacred because it was ordained of God, who in the beginning, having created man in his own image, realized that it was not good for him to be alone. So the Lord caused a deep sleep to come upon Adam, and taking one of his ribs, he created Eve. Having created woman, he brought her unto man and gave her unto him. Then in the Garden of Eden, the Lord performed the first marriage ceremony when he said, "Therefore shall a man leave his father and his mother and cleave unto a wife, and they shall be one flesh." The sacredness of marriage also can be seen in the fact that Jesus attended a wedding of Cana of Galilee, and he chose this occasion to perform his first miracle. The Apostle Paul helps us to see the sacredness of marriage by comparing the relationship of a husband and a wife to that of Christ and his church. Aaron, he says to husbands, "Husbands, love your wives, even as Christ loved the church and gave himself for it." And Benta, there is no greater love in all this world than the love Jesus demonstrated when he died on the cross for us. This is the way the Bible says you are to love Benta. And Aaron, if you will do that, it will bring more joy and fulfillment into your life than any other human relationship you will ever have. And Benta, he says to wives, "Wives, submit yourself unto your husbands as unto the Lord. For the husband is the head of the wife, even as Christ is head of the church." Benta, this means you are to walk by Aaron's side. You are to encourage him and support him and help him in every way. And the two of you walking together and walking with the Lord will find in this relationship the fulfillment and the completeness God intended from the beginning. Inasmuch as you have expressed a desire to be united in marriage, I'm going to ask you to take a vow, a vow that is made not only in the presence of your family and friends, but also in the presence of God. The Bible makes it clear that God is a witness to the wedding vows. I believe he is an unseen guest here today. He hears the vows you make, and he intends that they be kept so long as you both shall live. Amen. I'll invite you to kafungue ile pazia ukaweze kuhakikisha ili kwamba ukichukua hizi vows usiseme kwamba aliletwa tu amefunikwa na sikujua. Funua mwenyewe uchunguze kama ndio ile maua ulienda ukatafuta sema kwa alafu. Yeye ama si yeye? Bali ni yeye. Bwana asifiwe. Benta, ni huyu alikuja akakutafuta huko huko ama
Yeye.
bali ni yeye? Bwana asifiwe sana. You, Aaron Makokha, take Benta Mabusi to be your lawfully wedded wife, and do you promise before God and these witnesses to love her, to comfort her, honor and keep her in sickness and in health, and forsaking all others, keep thee only unto her so long as you both shall live? Do you promise? And if you do, you simply say, yes, I do.
Yes, I do.
Amen. Thank you very much. And do you, Benta Mabusi, her to be your lawfully wedded husband? And do you promise before God and these witnesses To love him, comfort him, honor and keep him in sickness and in health, and forsaking all. Amen. Do you have any rings that you wish to give as a token? Father, we thank you for the rings. We bless them and dedicate them to you as symbols of their love and affection for one another. In Jesus' name, amen. Aaron, from time immemorial, the ring has been used to seal important covenants. When the human race was young and parliaments unknown, the great seals of state were fixed on rings worn by the reigning monarchs, and its stamp was the sole sign of imperial authority. In later years, in the days of the legendary kings, friends often exchanged simple bands of gold as enduring evidences of friendship and goodwill. But today the ring has gained a far deeper meaning. It has become symbolic of a man's love for a woman and of a woman's love for a man. You will notice that this ring that you are holding is complete circle without beginning or end. It is symbolic, I trust, of the endlessness of your love for Benta.
With this ring, I thee wed, and all my worldly goods I thee endow, in the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit.
Sawa sawa.
With this ring, I thee wed, and all my worldly goods I thee endow, in the name of the Father, the Son, and the Holy Spirit.
Hallelujah. Mulembe libukana. Mwami Yesu afu. Abene bakhafwala na chipingu cha maisha. Wakhabona. Chili hata ku video kana mbona hilo kidogo ama kitambaa, hawapige magoti, tunataka waweze kuombewa. Nitaalika maaskofu, wachungaji, njooni hapa tukawazingire hao vijana wetu tukaweze kuwaombea. Fight as a symbol of what you did for us at Calvary, and through the union in this church, you are bringing this couple together. In the name of the Father, Son, and the Holy Spirit. Amen.
Take a piece of bread and feed one another. Yes,
Milele na milele. Amen. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Nitaimba sifa zako mbele ya watu wote. Kwa maana fadhili zako zadumu milele na milele.
Mfalme, tunasema asante kwa hawa wawili ambaye imekupendeza waunganishwe pamoja siku ya leo na mtakatifu wa watakatifu. Ndoa haitokani kwa mtu, inatokana kwako Mungu. Na kwa hivyo tunaomba makusudi yako ya ndoa ipate kukamilika kwa hawa wawili ambao wamejitokeza kwa njia ya iliyo wazi. Mtakatifu, twakushukuru. Tunanena baraka juu yao, tunanena uzima juu yao, uzima wa milele uachie maradufu, uzima wa milele wakijua wana wajibu. Mtakatifu, twatangaza ukuu wako, twatangaza amani yako, twatangaza baraka, kufungua tumbo zao. Utafungua tumbo zao. Asante Baba, tunanena baraka zote za kiroho ziwajie, baraka zote za Abrahamu ni zao, baraka zote katika Deuteronomy 28 1 to 14 ni zao, wanapotii neno lako. Hebu watoto hao watii neno lako, watii neno lako, watembee katika uwazi wa neno lako, na ulinzi wako uwazunguke, ua la moto liwazunguke. Asante Baba, hekima na maarifa iwe pamoja nao. Asante Mfalme.
Tunasimama mahala hapa kama washuhuda. Harusi ya kwanza ilitendeka katika shamba la Edeni. Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu. Na mbingu yote ilikuwa katika shamba la Edeni kushuhudia mpango mkuu. Baba, asante kwa mpango huu tunapotambua ya kwamba Baba, Mwana, Roho Mtakatifu
Yes.
pamoja na mbingu yote iko hapa,
Hallelujah.
nasi tuko hapa
Yes, Lord.
tukiwa washuhuda wa hii ndoa. Baba, tunaungana pamoja kama wahuduma, tunaungana pamoja kama washirika,
Yes.
tunaungana pamoja kama wazazi
Yes, Lord.
kubariki hii ndoa.
Yes.
Tunabariki ndoa hii,
Tunabariki.
tunawachilia umoja,
Umoja.
umoja ulioko mbinguni.
Yes, Lord.
Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho Mtakatifu, wewe ni mmoja.
Yes.
Tunawachilia umoja huu, tunawachilia umoja huu, tunawachilia umoja huu.
Tunawachilia. Yes, Lord.
Hakuna chochote ambacho kitawatenganisha
Hakuna, hakuna.
kuanzia siku ya leo.
Yes, Lord.
Asante kwa sababu ya upako. Roho Mtakatifu, wezesha kuanzia siku ya leo, Roho Mtakatifu awe juu yao,
Yes.
wakaweze kufahamu ya kwamba
Hallelujah.
ndoa ni wajibu ambao Mungu wewe unapeana. Asante kwa Aaron kuitikia wito.
Yes, Lord. Thank you.
Asante kwa Benta kuitikia wito.
Yes.
Tunaendelea kusema asante tunapoachilia Roho Mtakatifu kuanzia siku ya leo, awezeshe hao wakaweze kuishi pamoja wakiwa wanangojea ile siku kuu, siku ambayo unakuja ili tuishi na wewe milele na milele.
Asante Yesu. Yes.
Tumeomba haya machache katika jina la Yesu Kristo Mwokozi wetu.
The name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Stand. You can kiss the bride. Turn around, turn around. And as a marriage officer in this nation, I do submit and present to you Mr. and Mrs. Aaron Makokha.
Hey. From the rising of the sun to the setting of the same, I will sing you a new song to the glory of your name. Oh, Jesus, be lifted higher above all others. To you praise is due. Oh, Jesus, your name is greater than any other. 'Cause nothing compares to you. You are God's begotten Son, yet to save the world you came. Even though you did no wrong, yet you bore the sinner's shame. Oh, Jesus, be lifted higher above all others. To you praise is due. Oh, Jesus, your name is greater than any other. Oh, 'cause nothing compares to you.
Siku ya leo, kwa sababu ndoa hii ni spesheli. Ama mwaka jana kulikuwa na harusi ya wazazi hapa, walikuwa na formalize mambo yao, na nikaweza kutabiria mama mchungaji, Mama Jane, kwamba hii sasa yale mnafanya inafungua milango ya baraka katika boma lenu. And the very interesting thing ilikuwa kwamba hawa ambao ni Basakwa wa Mzee Daniel na Mama Jane, hawa ndio walikuwa best couple. Tumekuja ili kwamba tukashuhudie yale ambayo Mungu anatenda, lakini pia tunaelewa ya kwamba ndoa na jamii zina changamoto nyingi sana. Nikiomba, nikiandaa kwa ajili ya ibada hii, nilikumbushwa wakati tulikuwa tunafanya ujenzi wa jengo hili, kanisa walichanga pesa, tukanunua material nyingi, mawe mengi sana, lori nyingi za mawe zikamwagwa hapa. Na wakati ambapo fundi walianza kazi ya msingi, within one week nilitoka kidogo wakianza kulima, na within one week walipoanza kuweka mawe, nilirudi na nikafikiria ya kwamba mwizi alikuja akabeba mawe yetu yote hapa. Sikila kama baleko ziliko kwa chukano kachire sakabone hata ni mkana mlewe. And I wondered, where are the rough stones that we put in this place? Fundi akacheka tu akasema, mchungaji, hii jengo ambayo mumejenga hapa ni kubwa na mawe hayo yote yameenda kwa msingi. Na fundi akasema ya kwamba tusipoweka msingi sawasawa, jengo litasimama kweli? Bwana asifiwe sana. Na nikapata somo ya kwamba ili kwamba tukafurahie nyumba iliyo na nguvu, nyumba iliyo na ustadi, nyumba ambayo inaweza kutufurahisha tukae tuburudike, kazi kubwa inaenda kwa msingi. Bwana asifiwe sana. Kwa wale ambao ni mainjinia, kama mzee ndugu yangu yuko hapa, Mungu akubariki sana na jamii yako. Mnaelewa ya kwamba sometimes wakati unaanza kujenga ukuta inaenda haraka, lakini msingi unaweza kupoteza hapo pesa nyingi sana, na hata kama haujajipanga vizuri kazi yako inaweza kukwama. Na ndio ninakuja kusema ya kwamba pia neno la Mungu linazungumzia mambo ya msingi. The Bible talks about foundations. And the Bible says, if the foundations are destroyed, what can the righteous do? Na nikisoma, kijifunza kidogo kuhusu misingi, nilipata ya kwamba kwa Biblia inapozungumzia msingi katika Zaburi hiyo 11:3, neno la Kiibrania, the Hebrew word for foundation is shatter. Ni neno hilo shatter, na maana yake kwa Kiingereza is basis and purpose. Basis and purpose. That means we can literally translate that statement to say, if the purpose for a house, if the basis of a home or a marriage is destroyed, what shall the righteous do? So Biblia inapozungumzia ya kwamba msingi Mungu ana lengo ya kwamba tukaweze kuleta mioyo yetu pamoja, na haswa kwamba leo ni siku ambayo tunazungumzia ndoa takatifu ambayo inaanza siku ya leo, na pia inakuwa ni barua na ni somo kwetu sisi sote, ni kwamba tukaweze kuelewa makusudi ya Mungu na msingi wa Mungu kwa ajili ya ndoa. Bwana asifiwe sana. Paulo katika Wakorintho wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 9 hadi 15, na niruhusu tu nisome mstari wa 10, anasema, according to the grace of God which was given to me As a wise master builder, I have laid the foundation, and another builds on it. But let each one take heed how he builds on it. For no other foundation can anyone lay than that which is laid, which is Jesus Christ. Kuna mambo kadha nataka nikaweze kuwapeni vijana wetu ambao mmeingia katika ndoa siku ya leo, na kwetu sisi sote kama jamii moja ambayo imekusanyika kwa sherehe na kushuhudia siku ya leo. Paulo anasema hakuna msingi mwingine ambao mwanadamu anaweza kuweka ila Kristo ambaye ndiye msingi thabiti. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe kanisa. Ribka na mlele. Hakuna msingi mwingine. Na Yesu Kristo akapeana mfano wa watu wawili walioenda kujenga, na katika kujenga mmoja akawa mwenye hekima na mwingine akawa mpumbavu. Mwenye hekima akajenga kwenye mwamba, mpumbavu akajenga kwenye mchanga. Kuanzia siku ya leo, Aaron na Benta, the challenge is yours. As you begin your life, begin to seek Jesus Christ, because he is the sure foundation. Toka utotoni mwenu mumelelewa kanisani. Kuna wimbo tulikuwa tukiimba na bado tunauimba, mwamba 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 mwamba, Yesu ndiye mwamba. Imba mwamba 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 mwamba, Yesu. Hiyo ni somo kubwa ya kwamba Yesu Kristo kama hatakuwa ndiye mwamba ama awe ndiye msingi wa ndoa yenu, yawezekana tutajaribu, unakuta ya kwamba ulimwenguni kuna upendo, lakini pia upendo ule wa ulimwengu unatofautiana na upendo wa Yesu Kristo. Bwana asifiwe sana. Upendo wa ulimwengu unasema nipe nikupe, lakini upendo wa mbinguni wa kibibilia ule wa Yesu ni kwamba nitakupa hata kama hunipendi, hata kama ulikuwa bado mtenda dhambi, Yesu anakupenda na amekufa msalabani kwa ajili yako. Bwana asifiwe sana. Na ndiyo maana Paulo anatupatia ushauri ya kwamba hakuna msingi mwingine ila Yesu Kristo. Kwa hivyo inamaanisha ya kwamba tukaweze kujifunza kutoka kwa Yesu Kristo, muweze kumtazama huyu Yesu awe ndiye Alfa na Omega, awe mchana kutwa, lakini tunapolala tutakase, tusamehe, tuonyeshe hata njia zako kupitia kwa ndoto na maono. Yesu anapenda watu wanapomuita. Bwana asifiwe sana. Tunapoweka Yesu Kristo kuwa msingi wa ndoa zetu, jamani, utakuta ya kwamba tutaweza kufaulu, kwa sababu kuna wengine wameweka msingi tofauti kando na Yesu. Niliwahi kuhudhuria ndoa moja na ikawa ndoa ya pesa nyingi, na watu walikuwa wasomi kabisa, matajiri, wakaita magari na tukafurahia sana harusi yao. Lakini jamani, kwa sababu walikuwa hawajaweka msingi wao kuwa Yesu Kristo, siku hiyo hiyo wakati tumemaliza karamu ya harusi, tuko reception na kuna ile inaitwa extension, tuko hapo kwa boma, tunafikiria ni raha mstarehe, tunashtukia bibi na bwana harusi wanaanza kugombana, wanataka kupigana. The same night. Na nikatambua ya kwamba kweli kujificha ndani ya huyu Yesu ni jambo la ajabu. Now, tunapozungumzia Yesu Kristo kama msingi wa ndoa tunamaanisha nini? Ukweli ni kwamba kama unataka kumpokea Yesu ni kwamba lazima uamini neno lake. Na Biblia ni ufunuo wa Yesu Kristo. It is the revelation of Christ. Hakuna mtu hapa amemwona Yesu physically. God is a spirit. We have visions and dreams and we have imaginations and all that. But kuna siku ambayo tutakutana na Yesu uso kwa uso. Lakini tukiwa bado hapa ulimwenguni, tunaishi katika imani. Wewe ambaye umeokoka na unampenda Kristo ama ni Mkristo, wewe uliokoka kupitia kwa njia ya imani. Bwana asifiwe sana. Because through the way of faith You are able to believe in Jesus Christ. Na Biblia ni ufunuo wa Yesu Kristo. Kwa hivyo Biblia inapotuambia ya kwamba tujengwe katika msingi wa Yesu Kristo, inamaanisha ya kwamba tujengwe kulingana na neno la Kristo, neno la Mungu. Na kuna mambo mawili ambayo nataka kusummarize nayo ujumbe wangu siku ya leo. Jambo la kwanza ni kwamba Paulo anasema katika ule mstari wa 10, according to the grace of God which was given to me as a wise master builder, I have laid the foundation. Jambo la kwanza nataka kulitajia, alafu nikamilishe na la pili ambalo ni upendo, ni kwamba hekima. Bwana asifiwe sana. Paulo anazungumzia ya kwamba kama mjenzi ameweka msingi kwa njia ya hekima, inamaanisha ya kwamba ukiunganisha pamoja na Mithali, ukisoma katika Mithali 24, Biblia inazungumzia ya kwamba kupitia kwa hekima nyumba hujengwa. Bwana asifiwe sana. Na nilipofanya utafiti kidogo nikakuta ya kwamba Biblia inapozungumzia ya kwamba nyumba inajengwa kwa hekima, nikakuta ya kwamba hekima kulingana na andiko, tafsiri inatueleza ya kwamba hekima inatafsiriwa kumaanisha ujuzi kama ule ujuzi unaotumika kwenye vita. Bwana asifiwe sana. So tunaweza kusema kupitia kwa ujuzi kama ule ujuzi unaotumika kwa vita, nyumba inajengwa. And kwa nini Biblia inaeleza namna hiyo? Ni kwamba unapoingia katika ndoa, leo ni maua, leo ni safi safi, leo ni raha mstarehe, leo kuna smiles. But I want to tell you friends, kuna siku ambazo smiles zina fade. Kuna siku ambayo I don't vitu vichenjeanga for the better, by the way, not for the worse. But when you put your foundation on the wrong, your building on the wrong foundation, vitu vichenja for the worse. But we are proclaiming that things will change for the better for you. But I want to tell you, Aaron, these women, they are beautiful. And as you can see, your dear beautiful wife is seated next to you. By the way, keep holding her. Hiyo simu peana huko kando. Chisimu watakande wewe. Best man, ukaruhusa mista ino kati arusi msaita. Ulakubeba ile best man wewe. Yaani shika ni mali yako. Au. But what we are saying is that kuna times hawa mama hupitia moods mbalimbali. Na vindu vichaka za huchenja. And at times orifwana Kenya ubone, orifwana sa Kenya ta. Na sibukusu baloma bari sambalanga balomanga. Lakini wewe ulitoka kwa damu ya Wabukusu, wewe ni Mkristo. Sasa msingi wako sio wa Ubukusu, msingi wako ni neno la Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Anapopitia hali kama hizo, sio kwamba bari uchenja lirango tawe sawango na basira. Bwana asifiwe. You stay faithful to this God-given gift that God has blessed you with. Bwana asifiwe sana. You stay committed to her. Why? Because that is just the nature. Bwana asifiwe sana. Sometimes they will like, unajua wamadhe, Bwana asifiwe. Tunawapenda jameni. Unajua nyinyi mnapendeza. Saa ingine madhe wanaamuka. By the way, mama yuko hapa hivi. Mama yuko wapi? Yuko hapa shughuli shughuli. Lakini sometimes wanaamuka, unafikiria ni mvua ya taratibu tu, unasikia shwa, mambo ni sawa, maji yako tayari, unaoga, unakunywa chai, unakunywa. Lakini kuna siku nyingine anaamuka, unafikiria radi hii imetokea wapi? Pa, na si kwamba ati ni kupenda kwao, it's just that the DNA ya huyu mama ni tofauti na ameumbwa hivyo. Imkala mlele. Asakulu mlele. Sababu mama haina macheka. Ala macheka salukali. Bamanyire ndio Hallelujah. And by the way, Benta, on the other hand, mwingine akasema ati sisi waume, wakati Mungu aliumba Adam, kabla hajaleta Eve, Adam aliishi na wanyama sana mpaka akakuwa tu kama mnyama. Sometimes wanaume tunakaa tu kama simba. Bwana asifiwe sana. Nono mai no wona sa Mr. ino ka change ho kidogo for the better. Mara kale sasa akuruma usange simba sawiru hata mai. Waulile mai. Autoroki unasema simba, kama iko simba dume, iko simba ya kike. Tutakaa tu hapa tutaelewana. Bwana asifiwe sana. Hallelujah. Hey, because sometimes vitu vichenjanga, unakuta mwanamume anageuka tu anakuwa kama simba kwa boma. Saa ingine ameng'ang'ana na mambo huko nje, imemgwaragwara, imemsumbua, anarudi na hasira mingi. Unashangaa huyu mzee, how do I poesha him? Wewe tulia tu, rudi kwa msingi wa neno la Mungu, rudi kwa msingi wa Yesu Kristo, kwa sababu Yesu Kristo ndiye alimuumba. Bwana asifiwe sana. Hiyo ndio inaitwa living skillfully in your marriage, kuishi katika hekima. Kupitia kwa hekima Mungu atawalinda, atawaendelesha. Bwana asifiwe sana. Kumbuka ni ujuzi kama ule ujuzi unaotumika kwa vita. Hii inamaanisha, na Yesu Kristo akafika mahali akasema, nitajenga kanisa langu na milango ya kuzimu haitaweza kulishinda kanisa langu. Bwana asifiwe sana. Katika ndoa, tukijenga ndoa zetu katika Yesu, ufunuo wa neno la Mungu, tukalipende neno la Mungu, tukaweze kumwabudu Mungu, tumuishie Mungu. Jamani, Aaron na Benta, your life, your marriage, your family, your future is going to be strong. Yaani umeijenga ukijua ya kwamba kutakuwa na siku za vita, kutakuwa na siku zenye kutakuwa na ubishi, kutakuwa na siku ambazo kutakuwa na changamoto. Lakini changamoto zinapokuja, sitaachana na Ukristo wangu nirudi kwa damu ya ukoo. Hapana, ninaendelea kusema nimeweka nanga yangu kwa Yesu, sitatingizika milele daima. Aaron, weka nanga yako kwa Yesu. Benta, weka nanga yako kwa Yesu. Nimeweka nanga yangu kwa Yesu, sitatingizika. Sasa yani vita ikikuja, unasema nimeweka nanga kwa Yesu. Na Yesu ni ufunuo wa neno la Mungu ambalo unalisoma kila siku. Nasema upepo ukikuja nimesimama, kwa sababu nimejengwa kwa hekima ya Mungu, nimejengwa kwa ustadi. Bwana asifiwe sana. Hilo ni jambo la kwanza, hekima. Jambo la pili ambalo namalizia nalo, naenda kwa haraka sana kwa sababu ya muda. Jambo la pili ni upendo, love. And by talking about love, I'm inviting you to build your marriage and your family on the foundation of love. But even as we talk about love, we must understand that there are false descriptions of love. Kama vile nimezungumzia, tayari kuna upendo wa aina mwingi. Kuna upendo ule kwamba nipe nikupe. Bwana asifiwe. Lakini upendo ule wa kibibilia ambao ndio msingi wa Ukristo ni kwamba hata kabla sisi hatujasema Yesu ninakupenda, yeye alitupenda. Ulomanga khuri omumesi chakari, nabo ulomanga khusina bishop. Mlevi chakari, yaani kwa Kiswahili mlevi sana, yani anaitwa mlevi chakari. Kiswahili yuko hapa anatoka Coast. Asante mwalimu wangu. Mlevi chakari. Yaani hata huyo mlevi chakari. Na unamanya kwelu Swahili wewe lwe babukusu. Loba khuri mlevi chakari. Mlevi chakari. Chakari kamela usakamela hata kwa kanalia. Khaloma sa bishop somala hango male mbire khano ne khacheyo ta. Ekhombe bindu kidogo. Ekubone hata katika ulevi ule mbaya na utenda dhambi ule mbaya, Biblia inasema, for God so loved the world that he gave his only begotten son, that whosoever believes in him will not perish but have eternal life.
While we were yet sinners, Christ loved us and he died for us. Huo ndio upendo ambao ninawaalika mkaanze kuusoma kwa Biblia. Ninajua ninyi ni wafuasi wa Kristo na ninawaalika mkasome habari za huyu Yesu, kwa sababu upendo wake ni tofauti sana. Anafika mahali anasema mambo yenye sisi wanaume tunapingana nayo. Kama vile NASA wanasema resist. Iko ingine mambo ingine hata Biblia inasema tu saa ingine kama wanaume tuna resist. Yaani Yesu anasema mtu akikupiga pande hii, badala wewe ukuje ngumi wala ile nyuma mawe susete ho alomari geuza piga pande hii. Bale upendo wa namna gani? Huo ndio upendo ambao tunawaita mkaweze kujenga ndoa yenu katika msingi huu, msingi wa upendo. Na nitakamilisha na kisoma hiyo vifungu kuhusu upendo katika Wakorintho wa kwanza 13 mstari wa kwanza hadi 7, but for now I'll just read verse 4. From verse 4 inasema, love suffers long, pendo huvumilia, and is kind. Love does not envy. Love does not parade itself. It is not puffed up. It does not behave rudely. Does not seek its own. Is not provoked. Thinks no evil. Does not rejoice in iniquity, but rejoices in the truth. Bears all things, believes all things, hopes all things, endures all things. That is the description of love. Achana na ile love yenye mlikuwanga mkitumaniaga mabarua mkiwa primo ama seko, natumaga when I see you I look down. Unajua ile yetu ya kijijini, okay? Kulikuwa na version ile ya love, but there is the biblical kind of love. And I invite you to make this chapter 13 of 1 Corinthians to be the culture of your home, to be the culture, the principles, the values that direct your path as husband and wife. Ya kwamba upendo hauweki mabaya. Napenda ule wimbo, nataka tuimbe huu wimbo pamoja, alafu tuombe muende mkule. Iko vyakula hiyo vilio. Jipe moyo. Wala jirani jipe moyo. Aliko nijapo sema kwa lugha kushinda malaika, kama mimi sina upendo, mimi ni kitu bure. Upendo huvumilia, upendo hauoni mabaya, upendo hauna wivu, upendo hauchoki, upendo huvumilia, upendo hauoni mabaya, upendo hauna wivu, upendo. Yani Aaron khamuloma khuri ikhuwa msingi Yesu aloma ari vumiliana. Aulile mai Benta, vumiliana. Vumilia. Hiyo ndio upendo. Haleluya. Hata kana alitoha sakakhurumilekho bitola ta mai, vumilia. Aulile mai. Haleluya. Wesi umupilakho lusimu uri namwe msee uli broke. Siesi naanilekho khekhurumilekho. Dembe libuka. Hey, yani kuvumiliana. Upendo hauoni mabaya. Yani saa ingine vitu inakuwa challenge, lakini unasema haisuru, haleluya, mimi niko kwa msingi wa Yesu, na Yesu anasema hakuna mabaya, yote ni mzuri. Leta ingine nione, na unasema tu yote ni mzuri, una smile tu. Bale mai kano zimzia misa ino kano bonanga kakhukosi. Nijapo